Bana, vita kati ya Urusi na Ukraine bado inaendelea, ambapo leo Rais Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanafikiria mpango mkubwa ambao utaifanya Marekani kununua ndege zisizo na rubani za Ukraine zilizojaribiwa katika uwanja wa vita, huku Kiev ikikubali kununua silaha kutoka kwa Marekani. Kiongozi huyo wa Ukraine aliweza kusema kwamba mazungumzo yake ya hivi punde na Trump yalilenga katika makubaliano ya mafanikio ambayo yangeona Marekani na Ukraine zikisaidiana katika teknolojia ya anga, huku Kiev ikijitolea kushiriki kila kitu imejifunza kuhusu vita vya kisasa katika mzozo wa miaka mitatu na Urusi. Mpango huo unaweza kuleta mabadiliko kwa jeshi la Marekani na usalama wa taifa, huku maafisa na wataalamu wa ndege zisizo na rubani wakionya kwamba teknolojia ya Marekani iko nyuma sana kwa Urusi pamoja na China, na wanajeshi wa Marekani hawana vifaa vya kutumia UAVs na kujilinda dhidi ya aina ya vifaa vinavyotengenezwa na wapinzani. Nadhani huu ni mpango mkubwa, ushindi kwa kila pande kama wanavyosema. Hayo ni mazungumzo yake Rais wa Ukraine Zelensky. Lakini pia vita ya ndege zisizo na rubani vimekuwa njia kuu ya vita katika vita ya Ukraine, huko Moscow na Kiev zikishambuliana kwa kutumia UAVs zinazobeba vilipuzi. Wataalamu wameonya kwa muda mrefu sana kwamba mataifa mengi yanachunguza mzozo huo ili kuelewa jinsi vita vya kisasa vitakavyokuwa, pamoja na uharibifu unaoweza kuonyeshwa na washambulizi ya kila mara Kremlin ya droni za Ukraine. Kwingineko ni huko nchini Iraq ambapo moto ulioteketeza jengo la ghorofa 5 katika mji wa Kuti nchini Iraq umesababisha vifo vya takriban watu 60, maafisa wakiwa wanasema. Moto katika jengo hilo la maduka lililofunguliwa siku 7 zilizopita ulizuka usiku, na video za mitandao ya kijamii zimekuwa zikionyesha watu wa zimamoto wakiwa wanaokoa watu kutoka kwenye paa la jumba hilo la duka. Lakini vyombo vya habari vya serikali viliripoti kuwa wengi bado hawajajulikana walipo. Janga la maafa yametupata. Gavana wa eneo hilo Mohamed Al-Miahi alisema kwamba, akiongeza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa kituo hicho cha biashara. Gavana huyo pia ametangaza siku 3 za maombolezo. Idadi kubwa ya watu waliokolewa kutoka katika jengo hilo na watu wa zimamoto, Al-Miami aliambia vyombo vya habari kwa undani zaidi. Lakini pia magari yakiendelea kubeba wagonjwa yalikuwa bado yanapeleka majeruhi katika hospitali ya jiji hilo ambalo ni takriban kilomita 160 sawa na maili 100 kusini mashariki mwa Baghdad, saa 4 kamili kwa saa za huko. Moto huo mbaya uligharimu maisha ya raia 61 wasio na hatia ambao wengi wao walikosa hewa katika bafu, na miili 14 iliyoungua bado haijatambuliwa, Wizara ya Mambo ya Ndani ilisema katika taarifa.